Tukikamata magari, lakini kwa sababu faini na wanapata ndogo, wamekuwa wanazidi kusumbua. Sasa nitaomba sana Komodoo mtusaidie, tutakupa ushirikiano wote pamoja na waheshimiwa wakuu wa mikoa na wizara.
Yes,
Sisi tutatoa ushirikiano wa hali ya juu kuweza kuona hawa watu tunawakamata, tunawashughulikia kwa mujibu wa sheria, na wale wote ambao watakuwa wanaenda kinyume na taratibu zetu tuwataifishe magari yao, tuwafungie mashimo yao, na ikiwezekana vile vile tukawaweke ndani pamoja na faini ambazo zitawekwa kwa mujibu wa sheria. Na zoezi hili litakapokwenda vizuri, tutaweka posho maalum, percentage maalum ambayo itakwenda kwenda kwa wale ambao wanafanya zoezi hili vizuri. Kwa kweli tunasikitika sana, serikali tumekuwa tukikusanya zaidi ya bilioni 2 na milioni 700 kwa mwezi. Leo nasikitika kusema kwamba tunakusanya milioni 343 kwa sababu ya wizi. Maana yake serikali inaibiwa zaidi ya bilioni 2 kwa mwezi na watu wachache ambao wanaofanya hizi shughuli.
Tunaongelea swala la mchanga, kifusi na kokoto. Maelekezo mtakayoyatoa viongozi wetu tutasimamia, iwe usiku, iwe mchana, iwe wakati wa mvua, iwe wakati wa jua. Tuko pamoja katika kutekeleza maelekezo hayo kwa dhamira nyeti, dhamira ya dhati, kuona kwamba maagizo yaliyotolewa yanasimamiwa na usimamizi ule unaleta tija katika visiwa vya Unguja na Pemba.
Kulikuwa kuna vitu ambavyo vinavyotukera katika barabara zetu. Watu wanakwenda hawafuniki, wanadondosha madongo, lakini baadaye sisi tunaambiwa tusafishe barabara. Lakini wenye project zao, wenye vifusi vyao, wenye michanga yao, hata habari hawana. Kwa hivyo swala hili tukazitaka wizara mbili, yani Wizara ya Ujenzi pamoja na Wizara ya Maji, tuweze kukaa pamoja kuhakikisha kwamba hali hii tunaiondoa kabisa.